Jana kulikuwa na mjadala mzito kuhusiana na goma jipya la Jux linaloitwa Sina Neno, lakini huo mjadala ulitokana na kitu ambacho kinaitwa uchambuzi kisaikolojia. Lakini mimi kama Given lazima nihakikishe comment za watu wangu ninapita nazo na kuhakikisha dunia inafahamu watu wangu walisemaje. Huyu ni mtu wangu wa nguvu kutokea Chuo Kikuu Dar es Salaam, anaitwa Dastan. Yeye alishauri ama aliona hili kwenye uchambuzi kisaikolojia jana.
Ah, bro, of course unachokizungumza ni sahihi na kuunga mkono kwa asilimia zote.
Sawa bwana Dastan, lakini pia nimemwona Agnes kutokea Dodoma pale anakwambia mbona ni kawaida kwa Jux kwenda na upepo, alitoa nitasubiri mpenzi wake Jackie alipofungwa China. Hii pia nilikuwa siifahamu, lakini alikuwa hamaanishi, maana alianza kudate na Vanessa. Hii maana yake ni kwamba Jux ni mtaalamu wa kupita na upepo na kwenda na trend. Nimekuona David kutokea Mwanza, yeye ananiambia kwamba umemaliza kila kitu bro, kwa maana yeye alielewa vizuri kile ambacho kilisemwa kwenye uchambuzi kisaikolojia. Nimemwona Ami kutokea Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa maana ya UDSM, anasema I say Given blood yangu, actually myself namkubali sana Jux, ila hii ngoma jamaa kajishusha sana. Wewe unaonaje? Nimemwona brother Boaz kutokea Strong Joint Association, yeye alisema Jux hajajishusha hata kidogo. Nikamuuliza kwa nini, akasema Jux ni msanii, mbona wakati anambembeleza anamtolea mangoma kibao walikuwa hawaoni kama anajishusha? So issue inayomfanya aonekana anajishusha ni kwa sababu V kapewa mimba na mtu mwingine? No, sio kweli. Alichokifanya kama msanii ni sahihi kwa upande wangu, kumtakia mema na baraka. Shida yetu wa Bongo bado tunaamini kuachana na mtu ni mpaka mgombane. Kwa sababu hii tunapoteza watu wengi wa muhimu maishani mwetu. We need to change. Kwa upande wangu jamaa yuko sahihi, hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo. Sio mimi ninayesema kwamba hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo. Huyu ni brother Boaz. Niambie, je, kama ungelikuwa ni wewe ungefanya kama Jux alivyofanya au kama vile brother Boaz vile ambavyo angeweza kufanya? Thank you for your time. Hii ni The Comment na GPM_TZ pale mjini Instagram na GPM pale mjini YouTube. Thank you for your time. See you tomorrow kwenye The Comment.